Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, tukiwa katika silsila ya kuelezea habari ambazo zimetajwa ndani ya Qur'ani zenye mafundisho makubwa bila ya kutaja majina ya wahusika wa habari hizo, ndiyo tukaipa jina silsila hii tukaipa jina ya kuwa sifa bila ya majina, yani imetajwa sifa zao na mambo yao waliyofanya bila ya kutajwa majina yao. Leo insha Allah taala tunaingia aya ya 11 ya Suratu Tahrim, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupigia mfano sisi tulioamini, mfano wa mke wake Firauni pindi aliposema, ewe Mola wangu mlezi, nijengee kwako nyumba peponi na uniokoe na Firauni na zitendo zake na uniokoe na watu madhalimu. Tunaona kuwa huyu ni mke wake Firaun laanatullahi alayhi, na Firauni ni yule ambaye alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aina ya maasi, na alikuwa ni mfalme katika nchi ya sasa, tukisema ni nchi ya Misri, Egypt. Alikuwa ni mfalme, na ule ufalme wake ukamjengea kiburi, akafanya kibri, akaiona yeye ni mkubwa, mpaka akajiona sasa ana wanajeshi wamemzunguka, ana mali mingi amemzunguka, akajitangaza rasmi kwa yeye ni Mungu, kwa yeye ndio Allah. Na mwisho akanena kuwa ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu mkubwa. Yani hata huyu Nabii Allahi Musa alayhi salam akidai kwa yeye ana Mungu ni sawa, lakini mimi ni rabbukumul a'la, Mola wenu wa juu zaidi kushinda miungu mingine yote. Sasa Firauni laanatullahi alayhi alikuwa ni mfalme, alikuwa ni tajiri, alikuwa na wanajeshi, alikuwa na watu wakimsikiliza. Kwa hivyo sifa zote za starehe za kidunia ilikuwa ako nazo, lakini mke wake akaona kuwa mume wangu hayuko sawa, siwezi kumfuata mume wangu, siwezi kutembea nyuma ya mume wangu. Yeye akashikamana na ndia iliyokuwa ya sawa, akafuata mafundisho ya Nabii Musa alayhi salam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia wanawake bora ni wanne. Katika hao wanne akamtaya huyu mke wake Firauni akiitwa Sayyidatuna Asiya. Tupata mafundisho gani kwenye aya hii moja au kwenye hii habari ya mke wake Firauni? Mafundisho makubwa tunayopata ni mawili. Fundisho la kwanza ni kuwa imani yako ni lazima iwe na istiqama. Kwenye imani yako ni lazima uwe na msimamo, vovote utakavyokuwa, mazingira yote magumu utakayokuwa, hali yoyote utakayokuwa nayo, ni lazima uwe na msimamo katika imani yako. Ndio huyu mke wake Firauni amezungukwa na wanajeshi, amezungukwa na ufalme, amezungukwa na mume wake ambaye ajidai kuwa ni Mola wa juu zaidi, lakini akasimama kwenye istiqama, kwenye imani yake kisawasawa, akana la, mambo ya Firauni siyataki, mimi nataka mambo ya Nabii Musa alayhi salam. Ndio tukaambiwa mfano mzuri ni kuwa ni kama mfano wa samaki. Samaki yuko baharini, bahari maji ya chumvi, lakini yule samaki pindi unapomtoa kwenye ile bahari huwa hana chumvi. Bahari ukiinywa yale maji ni chumvi tupu, lakini yule samaki ukimtoa kwenye bahari hana chumvi. Na lau kama angeathirika na ile chumvi ya bahari, Basi ingekuwa samaki hatuwezi kula kwa sababu chumvi ingekuwa nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu akajalia samaki ukimtoa kwenye mazingira ya chumvi nyingi baharini, lakini ukimtoa hana chumvi, na pindi ukimpika mpaka chumvi utie ndio ataweza kulika, ndio leo tamu utapata. Kwa hivyo fundisho la kwanza ni hili, kuwa mazingira yote magumu utakayopata kwenye ulimwengu, basi mkumbuke mke wake Firaun na Sayyidatuna Asia, namna alivyokuwa na msimamo katika imani yake. Fundisho la pili ambalo tupata ni kuwa yafaa siku zote tutangulize akhera kuliko dunia. Angalia mke wake Firaun alikuwa kila anasa za kidunia anaweza kufanya. Mume wake ni mfalme, ana wanajeshi, ana mali, lakini akasema la, dunia ike kando, dunia yenye maasi sina haja nayo, mimi nataka akhira. Kwa hivyo akachagua akhira kuliko dunia. Kwa hivyo na sisi itaikana tuchague akhira kuliko dunia. Sisi mali yetu ni chache, pesa zetu ni chache, iwe zitatuathiri katika maisha yetu na katika mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaathirika na zipeni na zipesa vidogo vidogo na mali ndogo ndogo, tutamsahau Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mali hayo. Angalia Ana na Asia alikuwa na utajiri, ufalume, mke wake ni mume wake ni mfalme, lakini akasema la, sina haja nazo, mimi nataka akhira. Kwa hivyo hilo ndio fundisho la pili, na mafundisho yako mingi, lakini tukomeke na haya mawili. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie ni wenye kusikiliza na kufuata. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.